Wakristo wapendwa, na wasalimu katika jina la Kristo. Natumai kwamba Bwana amewaweka imara na wakaribisha katika kipindi cha neno na kuomba pamoja, tukimtukuza Bwana kwa uaminifu wake na upendo wake kwetu hata katika nyakati hizi. Kabla hatujaingia kwa neno, wacha tuombe. Asante Bwana kwa neno lako, asante kwa mapenzi yako makuu katika maisha yetu. Tunaomba tunaposhirikiana pamoja katika neno lako, ili Bwana tukaimarishwe katika imani yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Ningependa kutuhimiza kutoka kwa neno la Bwana, nikitumai kwamba tutabarikiwa sote kwa pamoja. Na katika changamoto ya leo nilitaka kuguzia hadithi ambazo huwa zina nipa changamoto katika neno la Bwana na hasa katika kumtumainia Bwana katika uchache. Na kichwa cha ujumbe wa leo nimekipa jina kwamba kumuona Mungu katika uchache. To experience the God of more in the less. Na kuna mambo matatu ningependa kugusia katika hilo, kwamba ili tukapate kumfahamu Bwana katika uchache, jambo la kwanza ni lazima tuwe na mioyo ya kushukuru. Na jambo la pili, ili kumfahamu Bwana katika uchache, ni lazima tuwe na imani thabiti. Na jambo la mwisho ni kwamba ili kumfahamu Bwana katika uchache ni lazima tuwe na mioyo yenye utayari wa kutii neno lake. Na katika jambo la kwanza, hadithi katika Biblia ambayo inatuangazia katika hoja hiyo ya kuwa na mioyo yenye shukurani ni jambo ambalo Yesu alifanya katika Mathayo kifungu cha 14 mstari wa 17 pale ukisoma utaona vile kulikuwa na makutano ambao walikuwa wamekaa siku mzima wakimsikiliza Bwana, akawahurumia, akaponya wagonjwa wao, na ilipofika jioni kukawa na changamoto kwamba watakula nini. Wanafunzi wa Yesu wakawa na maoni kwamba waruhusiwe waende manyumbani wakatafute chakula, lakini Yesu akasema hapana, tuwalishe. Na ninapenda vile hii hadithi ina unfold kwamba baada ya kupata mikate tano na samaki wawili, wanafunzi wa Yesu waliona katika uchache ule, waliona kwamba ni kama hakukuwa na kitu. Mstari wa 17 wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Kwa wanafunzi wa Yesu kuwa na mikate tano na samaki mbili na watu zaidi ya 5,000 wakulishwa, waliona ni kama hawana kitu. Lakini nafurahia vile Yesu alichukulia uchache wa vitu vile kwa ajili ya hitaji ambalo lilikuwepo, kwamba mstari wa 18 inasema kwamba akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani, akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akaibariki. Kwamba palikuwa na moyo wa kushukuru katika kilichopatikana ambacho ni kichache, kwa sababu wakati mwingine tunabebwa na hali ile ya uchache mpaka hatuwezi kumbuka makubwa ambayo Mungu ametenda na jinsi anaweza kutenda hata sasa. Kwa hivyo naona kwamba ndio tumuone Mungu katika uchache, ni lazima mioyo yetu iwe ya kushukuru. Sijui ungekuwa upande gani. Wanafunzi wa Yesu waliona kwa sababu ni kidogo sana, hakifai na ni kama hakiko. Lakini Yesu kwa sababu kilikuwa anasema akakibariki. Jambo la pili ni kwamba ili kumuona Mungu katika uchache ni lazima tuwe na imani thabiti. Na hadithi katika Biblia ambayo inaangazia hilo ni katika nabii mmoja ambaye aliitwa Elijah, Wafalme wa Kwanza kifungu cha 18.
Kuanzia mstari wa kwanza hapo utaona hadithi ile wakati kulikuwa na ukame miezi 3.5 na kukawa na wasiwasi mwingi kwa sababu ya ukame na kukosa chakula. Na ningependa kusoma mstari wa kwanza unasema kwamba ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Mstari wa 41 unasema, naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Nikiendelea hapo chini tunasoma kwamba Ahabu akainuka, mstari wa 42, basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Jambo ambalo ninaona pale ni imani katika mtumishi wa Bwana, kwamba Bwana alitoa agizo. Napenda vile Mungu alimwambia baada ya ile miaka 3, akamwambia kwamba sasa enda ukajionyeshe, kwa sababu kutakuwa na mvua. Na tunajua habari vile mambo yalitokea pale mlimani, kukawa na ushindi, Bwana akadhihirisha kwamba yeye ndiye Mungu. Halafu tena baada ya ushindi mkuu tunaona Eliya akimwambia mfalme Ahabu, enda ukasherekee. Kwa sababu kwa Eliya ilikuwa Bwana ametenda, kumenyesha, Bwana ameahidi mvua, lakini kulikuwa bado hakujanyesha. Ilikuwa ni imani thabiti ya Eliya kwamba Bwana alisema kutanyesha na ninajua kutanyesha, lakini kwamba Bwana alikuwa ameahidi, hilo halikuondoa jukumu la Eliya ya kumwomba Bwana, kwa sababu anamwambia Ahabu enda ukasherekee, lakini yeye anaenda kuomba. Na nilikuwa napata changamoto pale kwamba Ahabu anaenda kusherekea, lakini Eliya anaenda kuomba. Kuna wale wa kusherekea wakingoja mambo yafanyike, lakini kuna wale wanajua ni jukumu lao kuomba na kumlilia Bwana ingawa ametoa ahadi, ili kwamba ile ahadi isikawie. Na kwa hivyo Elijah akaenda kuomba, na hapo tunapatanga poscha moja ya maombi ambayo haipatikanangi sana, kuinamisha kichwa, kuweka katikati ya magoti, na akawa anaomba na anaomba na anamtuma mtumishi wake angalie kama angalau kuna dalili ya mvua. Na kulikuwa kwa mara saba, inamaanisha mfanyikazi yule alienda mara kwa mara kuangalia kama kuna dalili ya mvua. Naona imani thabiti pale, kwa sababu wakati mtumishi amekuja na akamwambia Eliya, kuna wingu lakini ni kama kiganja tu, si wingu kubwa. Na baada ya kuambiwa hivyo, Elijah akajua Bwana ametenda. Elijah hakuona tu ni kawingu kadogo, kwa hivyo hakuna kitu. Alijua kwamba kwa sababu Bwana ameahidi. Ndio tumuone Bwana, tufahamu ukuu wa Bwana hata katika uchache. Lazima tuimarishe imani yetu na tuwe thabiti katika ile imani. Sio wingi ama ukubwa wa imani, lakini ni mahali imani hiyo imewekwa. Kwa sababu Elijah imani yake ilikuwa ndani ya Mungu ambaye alikuwa ameahidi kwamba ukame utaisha. Kwa hivyo Elijah akiomba alikuwa na imani kwa sababu Mungu alikuwa ameahidi. Na hilo alikuondoa jukumu lake la kuomba, aliomba kwa ujasiri. Ninataka kumalizia kwa kwenda kwa jambo la tatu kwamba ili tufahamu Mungu wa wingi katika uchache, lazima tuwe na mioyo yenye kushukuru, tuwe na imani thabiti, na jambo la mwisho tuwe na mioyo ambayo iko tayari Kutii neno la Bwana. Na hadithi ambayo inaangazia hoja hiyo naipata katika kitabu cha Kutoka, ambapo Bwana alimtokezea Musa na akamwambia kwamba anataka akakomboe watu wake. Na jambo ambalo ninaona pale katika kuwa tayari kutii ni jinsi Bwana alimwambia Musa, ni nini kiko mkononi mwako? Na nikiwaza kuhusu hili nikasema kwamba kama Musa angetii vile Bwana alikuwa amemwamuru, angejua vile Bwana alikuwa anafanya. Kwa sababu akiulizwa na Bwana ni nini kiko katika mkono wako, alisema si kijiti. Na naamini kwamba kwa miaka 40 Musa akilisha kule jangwani alikuwa amekizoea kile kijiti kama cha kuchunga kondoo na kurudisha mbwa mweya akikuja kuhatarisha maisha ya kondoo. Lakini wakati huu, wakati Bwana anamuuliza ni nini kiko mkononi, labda angedharau naambie Bwana ni si kijiti tu na ninakuwa nacho, lakini akasema ni kijiti, na Bwana akamwambia kiweke chini. Ninaona uwepesi wa Musa kumtii Bwana. Haleluya. Kwamba Bwana amesema kirushe chini, na kama mtoto mdogo tu akarusha chini bila kung'ang'ania, bila kuwa na tashwishi. Nataka kusema kwamba ni lazima tuwe na mioyo kama ile, kuwa na utayari na uwepesi wa kumtii Bwana. Wakati Musa amekishika kijiti, ni kijiti tu. Nilikuwa nasema in Moses' hand it was just a staff. In God's hand Moses ran away. Huo ni mstari wa pili. Tunaona Musa wakati anatii, wakati tunatii Bwana hata katika hali ambazo zinaonyesha kupungukiwa, tutaweza kuona ukuu wa Bwana zaidi na zaidi. Ningependa kumalizia kwa kusema kwamba tuko katika majira si ya wingi sana kwa wengi wetu, ni majira ya uchache. Na jambo moja ambalo ningependa kutuuliza ni katika uchache huu mioyo yetu iko namna gani? Tunanung'unika ama tuko na mioyo ya shukurani? Tukiangalia yale Bwana ametenda, tukiwa na tumaini kwamba atatenda zaidi, tutakuwa na mioyo ya shukurani. Na je, na kabla sijasonga hapo, majengo ya makanisa yamekuwa yamefungwa kwa tuseme miezi 4, na juma lililopita makanisa yakapewa mwelekeo ili kufungua majengo yao kwa ajili ya watu kukusanyika. Na sijui jambo hilo tunalichukulia aje? Tutanung'unika ama tutakuwa na mioyo ya kushukuru? Tuseme kwa kweli miezi 4 hatujakutana, angalau hata kama wengine wetu tumefungiwa, angalau tunaweza kukutana. Hata kama kuna masharti mengi, tunaweza kusema kama yule mtumishi kwamba kuna wingu kama kiganja, angalau kuna kitu kinafanyika, hata kama ni katika uchache, but tunaweza kuwa na shukurani kwa hilo, na tuwe na imani kwamba Bwana atatenda zaidi. Do we have faith that the God of more is also in the less? Waefeso 3 mstari wa 20 tunapenda sana kwamba God is able to do exceedingly abundantly above all that we imagine, ask or think about. God is able to do much, much more. Hata katika uchache na kufinyiliwa, jinsi hali zilivyo, tunaweza mtumainia Bwana. Ndiyo, haitoshi vile ilivyo, lakini tunamtegemea Bwana. Tuko na imani ndani ya Bwana kwamba ako na uwezo. Nikimalizia, mwanamke mjane yule ambaye Elija alitumwa kwake, na akapata mjane yule alikuwa amebakisha unga kidogo. Na wakati anaambiwa na Elija, uniletee maji na pia mkate, akashindwa unga kidogo. Na Elija akamwambia, Bwana anasema. Haleluya. Katika uchache wetu tujue Bwana anasema nini, na tuwe na mioyo ya kushukuru. Bwana hajatuacha, Bwana anafanya njia, na tuwe na imani thabiti. Imani hiyo iko katika Bwana. Na mwisho tuwe na mioyo yenye wepesi wa kumtii Bwana. Bwana wabariki na Bwana awaimarishe. Tuombe pamoja. Mungu na Baba yetu, Mungu ambaye hubadiliki, majira yanabadilika lakini wewe unabaki Vile vile, jana, leo na hata milele. Na neno lako ni hivyo hivyo, halibadiliki kamwe. Tunakupa sifa, tunakushukuru. Tunasema ni asante kwa maana umeahidi kwamba hutatuacha, hutatupungukia. Na wakati huu ambao unaweza kuwa ni wakati wa uchache kwa wengi, majira ambayo ni magumu, wengine wameachishwa kazi, wengine mapato ni kidogo, hali ambazo si hali. Tunakuja kwako kwa sababu wewe ni imara, wewe ni yule yule. You are the constant factor here. So we come to you with confidence and we thank you that you are our Father and you hear us. We pray for your children going through different and difficult circumstances. We pray for your intervention. Even in the smallest opportunities and provisions, we pray that your people will be filled with gratitude and faith that you are more than able. We pray that you cause our hearts to be ready to obey you, even in this season. Increase our faith, we pray. Have your way in our lives and make a way, Lord, because you are God who makes a way. Provide for your people as you declare in your word, because you feed all flesh. We pray that people will experience your great power and care and provision in a very special way. We continue looking up to you even in this season, when churches are reopening and many directives for the health and well-being of others. We pray that it shall be well, it shall be well, and to finally make a way for the glory and praise of your name. We give you thanks, we bless your name. In Jesus' name, amen.